Ibada ya leo mikononi mwa Bwana. Roho Mtakatifu atuongoze kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Amen. Amen. Hatutumii akili zetu, tunaomba Roho Mtakatifu akaonekane. Kila atakayekuja asitoke kama alivyokuja. Tukatae ibada za mazoea. Tuwe kila siku tukija nyumbani mwa Bwana tuondoke tukiwa watu wa tofauti. Neno la Bwana likatubadilishe, neno la Bwana likatuonye, na tunapokuja kumsifu tumsifu katika roho na kweli. In the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu. Tunakukaribisha katika ibada hii ya leo. Tunaomba ukae pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kila atakayegusa katika ibada hii ya leo, tunaomba akatoke akiwa tofauti katika jina la Yesu. Tunapoenda Bwana kwenye worship, tunaenda kuworship kwa roho na kweli katika jina la Yesu Kristo.
Ulivyo mkuu Bwana Mungu, nashangaa, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote.
Tunasema asante kwa ajili ya neema, tunasema asante kwa ajili ya rehema, tunasema asante kwa ajili ya kibali cha kuja kukutanika leo. Bwana, hatuchukulii kama kawaida. We are not take it for granted, Jesus. Tumeingia nyumbani pako tukiwa na mioyo ya shukrani. Tumeingia nyumbani kwako tukikubariki na kukitukuza, tukisema wewe ni mwema, tukisema wewe ni mwaminifu, tukisema wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Tunasema asante Bwana Yesu, tunasema asante Bwana Yesu. Hatuchukulii kawaida, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukutukuza, tumekuja kusema hatuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanadamu hawako tayari kuzungumza siri zao, lakini 2:16 kitakachoenda kukuhukumu wewe, Mungu atatazama nini? Atatazama siri. Si bora ungetuambia sasa? Baba bwana anakataza, hata kama Mungu atatuhukumu lakini mseme, sisemi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye Mungu, angalia upendo wake ulivyo. Yeye anasema anahitaji tuzijue siri zake. 8:10.
Luka 8:10 inasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Ninyi mmepewa kuzijua. Sema sisi tumepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Sisi pewa kuzijua siri wa Mungu, lakini wengine, bali wengine kwa mifano,
Lakini wengine kwa mifano,
ili wakiona
ili wale wengine wakiona wasione, na wakisikia wasielewe.
wasione, na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuko watu aina mbili. Sasa mimi napenda wewe uwe miongoni mwa wale ambao wanaweza kuzijua siri za nini? Za ufalme wa nini? Wa Mungu, ambao kwa wengine hawawezi kuzijua, bali wewe unapaswa kufanya nini? Kuzijua hizo siri za ufalme wa Mungu. Mtu wa Mungu, napenda kutia moyo.
Ni kweli umeokoka kama wengine walivyookoka. Dunia inaweza ikaokoka yote hii kwa kutafsiri na kusema tumeokoka. Haleluya. Lakini katika kuokoka ni safari, ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unatakiwa kuanza kujifunza na kuzitafuta siri za ufalme wa nini? Wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Siri za ufalme wa nini? Wa Mungu. Maanake sasa tunamtafuta Mungu, na Mungu yeye amejificha ndani ya nini? Ndani ya siri. Ili uweze kumjua na kumwelewa na kuendana vile ambavyo anataka yeye, lazima uzitafute hizo nini? Hizo siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siri ziko nyingi, sema nyingi. Siri ziko nyingi. Lakini pamoja na kwamba ziko nyingi, ni vyema ukatafuta moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ili unapotembea na maisha yako ya wokovu huwa unatembea katika ule ukweli na nini? Na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa leo walau niguse siri mojawapo. Leo natamani kaguse siri mojawapo ili tuweze kwenda sawa sawa na kile ambacho Mungu ametaka tuweze kukijua siku ya leo. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya muda nina siri karibia 10. Haleluya. Main siri karibia 10. Lakini hatuwezi kuzi manage zote, hatuwezi kuzijua zote kwa siku ya leo. Haleluya. Ingehitaji moja moja kwa wakati mwafaka, tunajifunza moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili ukizijua hizo ndio sasa unaweza kusema sasa hapa ninaanza kuwa safi safi. Haleluya. Ni kama kuwa na kioo. Mtu akimaliza kujipamba, kama akina mama ambao wanapenda kujipamba, wana kitu kinaitwa kioo. Haleluya. Anaenda anaangalia, je, niko sawa sawa? Anaangalia pua, anaangalia kichwa, anaangalia nini? Kila kitu anaona huyu ni sawa sawa na yule. Haleluya. Akiona huyu yule au huyu sio sawa na yule, anaanza kurekebisha mpaka anaona hayuko sawa sawa. Mpaka atakapoona yuko sawa sawa, anaamua kuondoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na kwenda mbinguni lazima uwe na mahali pana kioo.